Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha, TPF NET, tumeungana na wanawake duniani katika kusherehekea siku yetu ya kina mama duniani. Katika kufanikisha hayo, tumekuwa na mazoezi mbalimbali tukianzia mbio za kilomita 5 na zile za 10. Kama ambavyo unaona tumepata medali, tumekuwa washindi wa kwanza katika kuvuta kamba, lakini katika mazoezi ya rede tumeonyesha kwa vitendo. Lakini pia tumetumia muda wetu huu kuelimisha watu kuhusu ukatili wa kijinsia, kwa sababu tulikuwa na wanawake zaidi ya 3,000. Tumetumia foramu hiyo kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia wa kupinga ukatili. Lakini kipindi hicho hicho tumetumia kuhamasishana kuhusu mkutano wetu mkubwa ambao utafanyika Dar es Salaam kuhusu International Women of Police. Tunahakikisha sisi kama mkoa wa Arusha tutashiriki kikamilifu.
Kuna ukatili wa aina nyingi sasa hivi kwenye jamii ambao umekuwa ni kawaida kabisa kuonekana, kusikika kwenye mitandao, unasikika kila siku, kuna mtoto amebakwa au amelawitiwa. Lakini wanaofanya hivyo vitendo ni sisi wenyewe ambao ni watu wa Tanzania tulioko kwenye jamii. Kwa maana hiyo, leo hii natamani tukumbushane wajibu wa wazazi kwa watoto ambao utatusaidia kuondoa ule ukatili, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kihisia, ukatili wa kiafya. Ni jukumu la kila mtu kama mzazi kuwalea watoto katika malezi na makuzi yanayostahili. Lakini uwasikilize walioko boarding, wakirudi wale wakubwa tuwasikilize. Tusiseme tu wamelelewa wanasoma shule nzuri yenye manufaa. Tuwasikilize, pengine wanapitia wakati mgumu, tuwasikilize tuweze kutatua matatizo yao. Lakini wajibu wetu wa pili ni kuhakikisha tunawaonya watoto wetu. Wazazi wengi sasa hivi imekuwa mtoto akifanya kitu unasema mtoto wangu hawezi kufanya, mtoto wangu anasingiziwa, mtoto wangu imepanda imeshuka. Mtoto anafanya ukatili, aliyekatiliwa wazazi wake na wazazi waliyefanya tukio la kubaka na kulawiti wanakaa pamoja, wanamaliza kesi mezani. Wakati mwingine wazazi wa mtuhumiwa wanawajengea hadi nyumba wazazi wa mtoto aliyebakwa au kulawitiwa, wanamaliza kesi mezani wao, lakini mtoto aliyefanyiwa ukatili hapati haki zake za msingi, na aliyefanya ukatili anakuwa free mtaani akiendelea kufanya ukatili. Tuweke kipaumbele chetu kwamba tutasimamia watoto wetu vizuri wasifanyiwe masuala ya ukatili, lakini pale ambapo pa kuonya tutaonya, na pale ambapo tunaona sasa sheria ichukue mkondo wake, sheria ichukue mkondo wake.
Arusha.